Komasava is one of the biggest song I've ever made. Can admit that one. And the more this goes, the more it's going more big and big and big. Even.
Kupitia mahojiano aliyofanya na mwandishi wa habari mwenye asili ya Nigeria anaitwa Desope, Diamond Platnumz amekiri na kusema kuwa ngoma yake ya KOMASAVA ni miongoni mwa ngoma kubwa ambazo amewahi kuzitengeneza tangu aanze mziki. Sasa hapa sijui anamaanisha ni miongoni mwa ngoma kubwa ambazo amewahi kuzitengeneza tangu aanze mziki, so means kuna nyingine, au anamaanisha hii ndo ngoma kubwa zaidi aliyowahi kuitengeneza tangu aanze mziki. Ila kwa kauli yake anasema ni miongoni mwa ngoma kubwa zaidi alizowahi kuzitengeneza tangu aanze career yake ya muziki, na sidhani kama hili lina ubishi. Ndo ngoma ya kwanza ambayo naona wasanii kutoka nchini Marekani na Ufaransa ni kama wameishobokea hivi, yani imewagusa, lakini pia ndo ngoma ya kwanza kuingia kwenye charts kubwa kabisa duniani za Billboard US Afrobeats chart, lakini pia ndo ngoma ya kwanza ambayo imempa mafanikio makubwa zaidi kulinganisha na ngoma nyingine in international level. So kwangu mimi, kwa maoni ya kwangu mimi, ngoma hii ya KOMASAVA ndo ngoma kubwa zaidi Diamond kufanya tangu aanze mziki, yani inazipita ngoma nyingine zote ukiongelea worldwide, hatuongelei hapa East Africa peke yake. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba. Hayo ni majina yangu. Bye bye till the next time.